You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwezi April, tarehe za mwanzoni kabisa, ilithibitishwa na vyanzo mbalimbali vya kihabari ya kuwa rapper Rick Ross ameamua kununua mjengo waliyekuwa msanii wake Meek Mill uliopo ATL kwa kiasi cha fedha dola milioni 4.2, na ni mjengo wa kifahari, yani mansion. Na hili lilifuatia baada ya rapper Meek Mill miezi kadhaa kutangaza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kuwa ameamua kuchukua maamuzi ya kutangaza kupitia kwenye mitandao ya kijamii yeye mwenyewe kuwa anauza baada ya brokers ambao alikuwa amewapa hiyo tenda kushindwa kufanikisha hilo. Ni mjengo ambao alikuwa ameweka sokoni kwa takriban miaka miwili lakini haukuuzika. Sasa Rick Ross akaamua kununua kwa kiasi hicho cha fedha dola milioni 4.2, lakini haikuishia hapo. Siku zilizofuatia Meek Mill kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter akathibitisha kuwa Rick Ross ameununua mjengo wake mwingine ukiachana huo ambao alikuwa tayari amekwisha kununua kwa kiasi hicho cha fedha, na mjengo huo ambao ulitajwa kuwa Meek Mill ameununua na kwa kiasi cha fedha dola milioni 1. So ni nyumba mbili za Meek Mill ambazo Rick Ross ndani ya muda mchache alizinunua. Kwenye latest interview ambayo Rick Ross amefanywa na Drinks Champ on Revolt TV, hii ni latest interview kabisa. Alikuwa akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake kimuziki na kadhalika, lakini pia kugusia ni kwa nini aliamua kuchukua maamuzi ya kununua nyumba mbili za Meek Mill na kuweka wazi kuwa hakuwa na sababu yoyote, lakini ni kama tu aliamua kuzinunua nyumba hizo kwa nyakati tofauti kutokana kuwa ni kama alimuona Meek Mill anasumbuka ama mijengo hiyo kuingia sokoni ilikuwa ikikawia, so akaamua kuchukua maamuzi hayo kununua tena kwa cash money, sio kwa ahadi ya mala. Alizinunua nyumba hizo in cash. Rick Ross ameweka wazi kuwa aliamua kuchukua maamuzi hayo kwa sababu yeye na Meek Mill ni familia. Sikia hiki ambacho nakizungumza hapa. Hii hapa ni SnS Manager.
Did you come to this man with $1 million?
Yeah, what it means is it's basically paid in full.
Okay.
Right then.
So was he was selling his house?
Right. It was something that Meek had posted online.
Okay.
You know, like he had posted, you know, put it up for sale. Was moving slow. And I was just...
So just on some home, let me get that off the market for you.
For no reason.
Yeah, give it, come on. I'm gonna make sure
That's different.
Listen, I'm gonna make sure I got your real phone number again.
That's different. You might have to sell it.
And this is no reference to that. That's Meek Mill, my family. But If you out there watching And you about to face foreclosure, reach out to me, please.
right. right.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.